Tuanze katika maeneo ya pwani ambapo mshukiwa sugu wa utekaji nyara pamoja na ubakaji ametiwa mbaroni na vitengo vya upelelezi huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi, siku chache baada ya visa vya watoto kupotea katika maeneo tofauti. Joseph Wamalwa anadaiwa kuhusika katika visa kadhaa vya utekaji nyara miongoni mwa makosa mengine katika kaunti za Mombasa na Kilifi, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Huyu ni Joseph Wafula Wamalwa. Makachero walimvizia wakamtia mbaroni kisha kumpeleka katika kituo cha polisi cha Mtwapa. Kulingana na vitengo vya upelelezi, Wafula ni mmoja wa washukiwa sugu ambao wamekuwa wakiteka nyara wasichana na watoto katika kaunti za Mombasa na Kilifi.
Imekuwa issue kubwa pia kama sisi wakazi wa eneo la Pwani, eneo especially hapa Mtwapa, kupotea kwa watoto wadogo, mayouths napata wamepotea na hamjui wanaenda wapi.
Kimetushangaza katika karne hii ikiwa watu bado wanafanya biashara ya kuiba binadamu wengine.
Mshukiwa anadaiwa kujaribu kumhadaa msichana mmoja kwa shilingi 5,900 ili kumtia kwenye nyavu zake. Hata hivyo, jamaa yake ilitibuka.
Wafanye uchunguzi wa kina na waweze pia wale watu ambao wameathirika kupoteza watoto wao waweze kupata haki.
Huyu Bwana Joseph Wafula Wamalwa anafaa kuchukuliwa hatua kikamilifu kwa sababu sio kesi ya kwanza ambayo imeripotiwa. Zimeripotiwa kesi zake katika vituo vya ulinda usalama mahali mbali tofauti tofauti.
Vitengo vya usalama kutoka kaunti ya Kilifi na Mombasa viko macho kufanya uchunguzi zaidi kupitia mshukiwa huyu ili kuwasaidia kuwanasa washirika wake. Wakazi wa maeneo ya Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wamewataka wazazi kuwa macho na kushirikiana na maafisa wa polisi ipasavyo ili kuhakikisha uhalifu huu umekomeshwa. Wafula anadaiwa kukabiliwa na mashtaka sawa na hayo katika vituo vya polisi vya Nyali, Likoni na Mikindani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.